Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV, mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai umzima. Karibu katika mwendelezo wa matukio ili nikufahamishe vile hali ilivyo katika sekta ya siasa humu nchini. Giza kiliweza kutanda katika eneo bunge wakilishi la Ugunja, eneo ambalo limekuwa likiongozwa kwa muda mrefu na waziri ambaye yuko serikalini ya Rais William Ruto ambaye anaitwa Opiyo Wandayi, baada ya gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo kufika katika mazishi ambayo yalikuwa pale na wasiwasi, taharuki kutanda hapa na pale. Ni kipi hiki ambacho kilikuwa kinaendelea? Hayo ndio naenda kukufahamisha katika kanda hii. Kulikuwa na mazishi ya aliyekuwa chief ambaye anaitwa Richard Okoth, na hadi kifo chake alikuwa mwenyekiti wa Luo Council of Elders, yaani kikundi kile ambacho ni cha wazee wa Wajaluo pale, alikuwa mwenyekiti anashikilia, lakini akaaga dunia. Sasa alikuwa anazikwa siku ya leo katika eneo la Ambila, Ugunja, kaunti ya Siaya. Opiyo Wandayi ambaye ni waziri katika serikali ya Rais William Ruto, unajua eneo hilo ndilo alikuwa anaongoza sasa kama mbunge, lakini akaondoka baada ya kukabidhiwa mamlaka ya kuwa waziri humu nchini. Aliweza kumtuma Sam Atandi ambaye ni mbunge wa Alego Usonga ambaye ako katika serikali jumuishi Broad Based Government ili kumwakilisha Opiyo Wandayi. Wakati mazishi yale yalikuwa yanaendelea, Orengo ambaye hawaendani pamoja na Sam Atandi na hata Opiyo Wandayi ambaye ni waziri, alipofika katika sherehe ya mwisho ya mwenda zake aliyekuwa chief Richard Okoth, giza kikatanda ghafla. Kwa nini? Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kana mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like, na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe. Karibu tusonge mbele pamoja. Hivi ndivyo James Orengo alifika. Wacha tu nikuonyeshe vile hali ilivyokuwa. Watu walikuwa wamebeba mabango ambayo yameandikwa 2 term for James Orengo, 1 term for Ruto. Tuone.
Number, choir, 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 give us a number. Choir, give us a number. Choir, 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 give us a number. Choir, give us a number. Choir, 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 give us a number.
Sasa giza kiliweza kutanda baada ya James Orengo kufika na watu wengi, umati wa watu. Wengine wamebeba mabango yameandikwa 2 term for James Orengo, 1 term for Ruto. Na taarifa ambazo zimetufikia katika meza yetu ya utangazaji zinadai kwamba Sam Atandi ambaye alitumwa na Waziri Opiyo Wandayi hakusubiri mazishi yaishe, ila tu aliondoka ghafla. Sasa hali ya wasiwasi mkubwa iliweza kutanda hapa na pale katika mazishi yale.
Baada ya kuonekana kwamba aliyekuwa na watu wengi sio mwingine ila tu ni James Orengo. Now, nataka tuzame kwa undani. Kwa nini tunashuhudia vita vikali katika kaunti ya Siaya? Point number 1. Broad based government factor. Opiyo Wandayi ambaye ni waziri anatoka eneo hilo Ugunja, Sam Atandi, viongozi hawa wako katika serikali jumuishi. James Orengo haungi mkono serikali jumuishi na amekuwa akiipinga kwa muda mrefu kabla na baada ya kuaga dunia kwa hayati Raila Odinga. Ikumbukwe Opiyo Wandayi akina Sam Atandi walikuwa na msimamo mkali na James Orengo katika chama cha ODM wakati ule kabla ya kuingia serikalini ama broad-based government kabla ya kuundwa, walikuwa pamoja. Baada ya Raila kupendekeza jina la Opiyo Wandayi kuwa waziri katika serikali ya Ruto, James Orengo alikataa. Sasa ndio maana tunashuhudia tofauti kubwa za kisiasa kwa viongozi hawa katika kaunti ya Siaya. Kwa hivyo broad-based government factor ndio imesababisha vita vikali vya kisiasa kati ya viongozi hawa wawili. Number 2, Linda Mwananchi movement factor. James Orengo anatembea na Edwin Sifuna, Babu Owino, Caleb Amisi, Godfrey Osotsi, Richard Onyonka, Anthony Kibagendi na wengine ambao wako katika mrengo ule wa Edwin Sifuna, Linda Mwananchi. Na hawa wengine wako sehemu hii nyingine ambayo inaitwa Linda Ground ya Oburu Odinga. Sasa tofauti hizi ndizo zinasababisha kila mmoja kujitegemea kisiasa. Ndio maana Orengo alipofika kwa mazishi aliweza kusindikizwa kwa hali ya juu, akina mama hapa, vijana hapa, hapa na pale wanamzingira wakiingia katika mazishi yale, huku wakiimba two term for James Orengo. Walikuwa wanatuma signal kwamba hawawezi kumuondoa mamlakani 2027. Ndio maana haya yote yaliweza kushuhudiwa. Lakini najua kuchaguliwa kama viongozi ama kama kiongozi sharti ufanye maendeleo, sio kuimba two term ama one term hapa na pale. No, maendeleo ndiyo yanasababisha mtu kuteuliwa ama kuchaguliwa katika wadhifa wowote ule wa uongozi. Kwa hivyo ni ishara tosha kwamba Orengo amekubalika katika kaunti ya Siaya licha ya mengi kuongewa na viongozi wale ambao wanaunga mkono broad-based government. What do you think? Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, sina lingine ila tu kutamatisha hii kanda. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. But if you have not subscribed and you are watching for the first time, or you have been watching but you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always on different WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this a channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye-bye.